Wanataka nizungumze habari za dawa. Sasa leo nataka kuwaletea dawa zenu. Nataka kuwaletea dawa zenu, na mimi nisikilizeni, dawa hizi ninazowapa mtapata mafanikio kabisa katika maisha yenu. Mtapata mafanikio katika maisha yenu, mtapata mafanikio kabisa katika maisha yenu. Sasa watu wanataka kupata kazi, watu wanataka kupata kazi, wameshahangaika sana, wanataka kupata kazi lakini kazi wanashindwa kupata zile kazi. Sasa mimi leo nitakupeni dawa ya kuweza kupata kazi, nitakupeni dawa hapa ya kuweza kupata kazi. Watu wanatafuta kazi wanakuwa ni vigumu kupata kazi, wana apply kazi sehemu nyingi, lakini wanakuwa wanashindwa kufanikiwa. Lakini leo sasa hapa nitakupeni dawa, nitakupeni dawa kabisa. Dawa ya kupata kazi nakupa ni hii hapa, ichukue. Dawa ya kupata kazi nakupa ni hii hapa, ichukue. Tafuta kitambaa cheupe. Tafuta kitambaa cheupe, tafuta kitambaa cheupe kabisa, tafute. Shapata hicho kitambaa cheupe, tafuta na madafu aidha yawe manne au 16 au yawe madafu 28, itategemea sana wewe mwili wako una ukubwa kiasi gani, unaweza kukoga kiasi gani. Umeona? Tafuta hayo madafu, umeona? Alafu yale madafu yafue, yale madafu yafue. Ukishafua, pasua, toa yale maji yaweke kwenye chombo cha kukogea, aidha ndoo au ni beseni, weka humo, weka humo. Chukua kile kitambaa cheupe, iwe siku ya Jumatatu, iwe siku ya Jumatatu. Chukua kitambaa cheupe siku ya Jumatatu, vizia wakati mwezi uko hewani, usiku ule mwezi ambao uko hewani pale, unauona mwezi, angalia ule upande wa mwezi, au angalia magharibi kunakotokea mwezi. Angalia magharibi kunakotokea mwezi. Utachukua kile kitambaa cheupe alafu utajifunga kiunoni, utajifunga kiunoni kama unavyoona hapo. Ukishajifunga kiunoni, basi utanuia vile unavyotaka. Sasa siku ya Jumatatu, utanuia vile unavyotaka upate hiyo kazi. Umeona? Utanuia, ukishanuia tia nia yako, ukishanuia koga yale maji ya madafu, koga maji ya madafu kabisa. Ukisha koga vizuri, chukua kile kitambaa chako kifunge vizuri, kifunge mara nne, kikunje mara nne. Ukisha kikunja, nenda katumbukize kwenye maji yanayokimbia, nenda katumbukize kwenye maji yanayokimbia, basi utapata kazi kabisa na mambo yako yatakuwa mazuri kabisa. Hiyo ni dawa ya kwanza ambayo nakuonyesheni leo hapa. Dawa ya pili ni dawa ya vidonda vya tumbo. Dawa ya vidonda vya tumbo, watu wamenifanyia mawasiliano sana, wanasema wana matatizo ya tumbo wanasumbua, wamepima vidonda vya tumbo vinawasumbua. Chukua dawa hii mimi nakupa leo. Tafuta ndizi mkonga wa tembo. Tafuta ndizi mkonga wa tembo. Zile ndizi ziwe sita. Zikisha kuwa sita, zile ndizi acha kidogo ziive kidogo, alafu zipasue zikate katikati. Unaweza ukazimenya alafu ukakata katikati. Alafu toa ule moyo wa katikati ule utoe. Toa ule moyo wa katikati. Ukisha utoa, chukua ile mioyo ianike kwenye jua. Ukishaanika kwenye jua, tafuta kinu cha kitunguu saumu, kinu kinachotwanga kitunguu saumu au kinu cha pilau, kinu kidogo kile. Tafuta, weka ile mioyo kwenye kile kinu, saga iwe unga kabisa. Alafu tafuta asali mbichi. Tafuta asali mbichi. Basi wewe utakuwa unachukua kijiko cha chai kile kidogo, unachanganya na ile asali mbichi, unakoroga koroga, alafu unalamba kila siku itakapofika saa 6 usiku. Fanya hivyo kila Jumatano itakapofika saa 6 usiku. Angalia upande wa kusini ukiwa unafanya hilo tukio. Angalia upande wa kusini ukiwa unafanya hilo tukio. Baada ya siku 30 tu mambo yatakuwa mazuri kabisa, kila kitu kitakuwa vizuri kabisa na mambo yote yatakuwa sawa. Hiyo ni dawa ya pili. Dawa ya tatu nayokupa ni dawa ya hisia, kupata hisia za mapenzi. Kupata hisia za mapenzi. Watu wanakuwa na watu wao, lakini wanakuwa hawapati hisia za mapenzi, wanakuwa wanashindwa kupata hisia ya mapenzi. Dawa ni hii hapa nakupa. Tafuta tunda aina ya shelisheli. Tafuta tunda aina ya shelisheli, menya shelisheli, kata vipande, vianike, vikauke, twanga liwe unga kabisa shelisheli ile. Likisha kuwa unga, umeona? Tafuta maziwa, tafuta maziwa, chemsha maziwa, usichanganye na maji, maziwa yenyewe yani. Changanya unga wa sheli na kikombe kimoja cha chai cha maziwa na kijiko kimoja cha chai cha unga wa sheli, koroga, kunywa kila siku saa 7 mchana, kila siku saa 7 mchana. Fanya hivyo ukiwa unaangalia upande wa kaskazini kila siku saa 7 mchana.
Baada ya siku 19 mambo yatakuwa mazuri kabisa, hisia zitakujia kabisa na mambo mazuri kabisa, utafanya vizuri kabisa. Dawa nyingine ni abdalasini. Tumia sana abdalasini hasa siku za Ijumaa. Tumia sana siku za Ijumaa abdalasini, kunywa chai ya abdalasini au tangawizi. Ukifanya hivyo utafanikiwa kabisa katika mambo yako ya kindoa, utafanikiwa kabisa katika mambo yako ya kindoa kabisa. Dawa nyingine ninayokupa hapa, na hiyo ndio dawa ya mwisho, tuishie hapa leo. Nitakupa dawa ya kufungua kizazi, ambao wamama wengi wamenifanyia mawasiliano, wanasema hawawezi kupata watoto, wamehangaika sana, hawawezi kupata watoto. Dawa ni ndogo tu, dawa ni ndogo sana. Tafuta tunda linaloitwa apple. Tafuta tunda linaloitwa apple. Pata matunda hayo matano. Pata matunda hayo matano. Ukishapata matunda hayo matano yamenye vizuri. Ukishamenya vizuri, kausha apple likauke kabisa. Kausha apple likauke kabisa, au hata kama bichi vile vile. Kula kila siku ya Jumapili tunda moja la apple. Kula kila siku ya Jumapili saa 5. Angalia upande wa mashariki. Kula kila siku ya Jumapili tunda la apple moja. Baada ya matunda matano tu utaona mafanikio kabisa, utabeba ujauzito na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Mambo yatakuwa mazuri kabisa. Mimi leo nimekupeni dawa hizo za temporary tu hapa nimekupeni, lakini nitakuja kuendeleeni kukupeni dawa na mtafanikiwa kabisa. Pia dawa ya mwisho nataka kupeni leo, nataka kupeni leo kidogo pia dawa ya mwisho hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Kama macho yanakusumbua huoni, kama macho yanakusumbua huoni, tafuta machikichi, tafuta kitu kinaitwa machikichi au mawese. Hakikisha kila siku ya Jumatano saa 6 unakula machikichi sita. Kila siku ya Jumatano saa 6 kula machikichi sita. Tafuna machikichi hayo, tafuna machikichi hayo ukiwa unaangalia upande wa kusini kila siku ya Jumatano saa 6. Aidha umeyachemsha unafanyaje, macho yataacha kabisa na yatatulia kabisa, yatakuwa vizuri kabisa. Mimi nifunge hapo mada ya dawa zenu leo, nifungie hapo. Kama kuna mtu anataka kupiga simu kuweza kumueleza zaidi, naweza kumuelekeza ili akapata mafanikio zaidi.